Sasa twende mwalimu katika andiko, twende Nehemia 8:4 inasemaje?
Nehemia 8:4. Safi, nasema naye Ezra
Sasa huyu atakuwa kwa niaba ya Ezra, naye Ezra ama niwe kwa niaba ya Ezra, sawa?
kuhani mkuu.
Simama hapa, nimekuteremsha daraja Yesu, simama hapo. Naye Ezra, naye Ezra kuhani,
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo.
naam, ehe. Angalia, tunaambiwa Ezra akasimama juu ya mimbari. Wangapi leo walikuwa Ijumaa? Mkono juu. Ijumaa pale imamu akitoa hutuba alikuwa amesimama kwa kitu inaitwaje?
Mimbar.
Mimbar. Very good. Na katika Biblia tunapata kitu inaitwa nini?
Mimbar,
Kumbe Ezra akasimama juu ya nini?
akasimama juu ya mimbari ya mti
Ya mti. Tena hata kule msikitini si ya chuma, ni ya mti. Endelea.
waliokuwa wamefanya kwa kusudi hilo.
Waliokuwa, twende na karibu naye, ehe, akasimama Matithia, Shema, Hanaya, Uria, Helkia, Maaseya.
Na karibu naye akasimama Matithia, Shema, Anaya, Uria, Hilkia, Maseya. Mkono wake
Very good. Kumbe niko sawa, niko gangare.
gangari
Simama pande hii, simama pande hii. Kumbe Ezra alipoenda kusimama kwenye mimbar akageuka. Tulianza mkono gani?
wa kulia,
Wa kulia. Akianza ibada, kumbe wanaanza mkono wa kulia.
wa kulia,
Safi inaanza mkono wa kulia, ikienda mkono, tumesoma mkono wa kulia, twende mkono wa kushoto.
wa kulia, wa kushoto. Na mkono wake wa kushoto
Na mkono wake wa kushoto Ezra akasimama Hedaya, Meshbaeli, Halkia.
akasimama Pedaya, Mishaeli, Malkiya, Hashumu,
Usiendelee, nataka Hashumu kuja. Akasimama na Hashumu. Twende mwalimu, Hashumu ndio huyo.
Hashbadani.
Hashbadani, Hashbadani yuko wapi? Hashbadani mmoja ingia hapa.
Hashbadani mmoja ingia hapa, Hashbadani, Hashbadani
Ah, ingia tu na uniform. Kuja baba, kuja, kuja tufanye dawa. Hashbadani, twende mwalimu.
Na Zekaria,
Zekaria yuko wapi?
haraka Zekaria,
Zekaria, Zekaria, wacha Zekaria awe ni invisible, aonekani. Twende mwalimu.
na Meshulamu.
Na Meshulamu pia aonekani, ni invisible. Haya, hao ni majadu, ni majadu.
Haya, kwa hivyo inakosekana watu saba huko.
Aendelea mwalimu, aonekani. Twende mwalimu, inasemaje?
Safi, nasema Ezra
Ezra, Ezra, kitabu.
akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Ukisikia kitabu Mungu ana katika Qur'an tunaambiwa inna salata kanat ala almu'minina kitaban mauqutan, hakika swala ni jambo limefanya nini kwa kila.
Maukuta imefaradhishwa kwa kila Muislamu.
Sasa ukisikia kitabu kimefunguliwa, kinafunguliwa hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala sala, hayya ala falah, kad kamati sala, kad kamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Twende mwalimu.
Na hapo alipokifungua
Na hapo Ezra alipokifungua kitabu
watu wote
watu wote, kumbe alipokifungua kitabu watu wote walifanya nini?
walisimama, walisimama.
Endelea.
Ezra
7:34 Marko, najua unaijua kwa kichwa.
7:34 Marko akasema, Yesu akainua macho yake juu mbinguni
Ehe, akasema, hebu sikia, Yesu hapo aliinua macho yake mbinguni akasema, akasema, akasema Efataha.
akasema, Efata,
Fataha, wangapi wanajua Fataha ni sura gani? Mashaallah. Fataha, kila swala tunasoma suratul Fataha.
Fatiha,
Kumbe katika Biblia pia walifungua na suratul Very good.
Fatiha.
Takbir. Endelea mwalimu.
Allahu Akbar. Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu.
Ezra akamuhimidi Bwana. Allahu Akbar. Tunafunga swala. Wamefunga maamuma.
Bado.
Maamuma saumu imewakamata. Allahu Akbar, tunafunga swala. Wamefunga. Haya, twende mwalimu.
Wamefunga.
Oh, kuna andiko niendelea sawa. Akafunga swala. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Endelea.
Nao watu wote wakaitikia amin.
Nao watu wote, ehe, wala dhalin.
Amin.
Watu wote wakaitikia amin. Kama wapi?
Kama msikitini, pamoja na kuinua mikono yao,
Twende mwalimu, pamoja mikono yao, Allahu akbar. Twende, Allahu akbar. Tuendelee mwalimu.
kisha wakainamisha vichwa vyao,
Kisha unaona tumeinamisha vichwa vyetu namna hii, hii inaitwa rukuu. Wakafanya nini?
wakainamisha vichwa vyao,
Endelea mwalimu. Kisha sami Allahu liman hamida. Kisha ehe,
kisha wakamsujudu Bwana
Allahu akbar. Twende kifudifudi.
kifudifudi,
Kumbe wanamsujudu Bwana kifudi, mpaka Suleimani ameona hapana, wacha nisujudu.
kifudifudi. Akasujudu pia.
Takbir, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
So katika Biblia tumepata swala kama ile tunaswali wapi?
Msikitini.
Sasa mtu ambaye hafanyi hii ibada kwa Biblia inakuwaje? Mwalimu, 22 ngapi? Ufunuo
Ufunuo 22:8 hadi 9.
22:8. Aya, twende.
Safi, nasema Ufunuo 22:8, niko pale mwalimu wangu, nasema nami Yohana mimi niliyesikia na kuyaona hayo,
Msichoke, msichoke. 8, twende haraka haraka mwalimu. Inasemaje? Nami Yohana, ehe. Sasa mimi nitakuwa kama Yohana. Yohana anasema mimi Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo. Endelea.
na hapo niliposikia na kuyaona hayo
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona hayo, kumbe Yohana alianguka kumsujudia nani?
nalianguka ili kusujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ehe. Ehe. Kumbe Yohana aliposikia maneno mazito alikimbia akasujudu mbele ya miguu ya nani?
Ya malaika yule malaika akamwambia, angalia,
Yule malaika akafanya nini? Yule malaika akamwambia, angalia Yohana. Hapo amekunja uso, anamwambia angalia Yohana. Endelea.
usifanye hivi, mimi ni mjoli wako
Usifanye hivi, mimi, yani mimi ni mjoli wako, mjumbe nimetumwa kwako. Endelea.
na wa ndugu zako manabii na wa wale
Na wandugu zako manabii. Endelea. Na wale wale washikao maneno gani hicho, wafanye nini?
wayashikayo maneno ya kitabu hiki Biblia, msujudie Bwana Mungu wako.
Kwa hivyo ukishika kitabu cha Biblia unafanya ufanye nini?
Umsujudie Mungu.
Kati ya Waislamu na Wakristo kina nani wanasujudu? Allahu Akbar.
Waislamu,
Waislamu. Kumbe wanaoshika kitabu cha Biblia watu wa dini gani?
Waislamu,
Waislamu. Takbir!
Allahu Akbar.
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu tena mkono juu, mashaallah. Waislamu tuko wengi. Haya, Wakristo wa kweli wangapi? Wakristo, Wakristo. Allahu Akbar. Mimi nataka mgeni huyo, tushamzoea. Hata kula ukila sana unaboeka. Kweli Waislamu si kweli?
Kweli.
Tuliwaambia mfike mapema, tuwape dakika 20. Simuoni Jatan, wewe na wewe unajificha ficha, kaa hapa ndugu. Asanti sana. Asanteni sana. Jazakallahu khair. Aya, ndugu, mpe maiki, mpe maiki. Ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Naam. Na kwako pia.
Asante sana ndugu, mimi wananiita Saidi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Samuel Mwangi.
Samuel nani? Mwangi. Kwa ana atia
Ile huru.
Otireoru. Wewe umete mwana ureko
Hapa tu Isiolo.
hapa tu Isiolo. Hakuna shida. Kuna kanyimbo kule kanisani tulikuwa tukiimba, newegagai motogoria nake Yesu ni mogate. Unaijua hiyo? Inasema na Kiswahili, asanti sana Mungu, asanti sana Mungu. Na Yesu ni nani?
Yesu.
Yesu ni mkate, si ni kweli?
Yesu ndio anasema hivyo.
Anasema Yesu ni nani? Anasema asanti sana Yesu, Mungu. Na Yesu ni nani?
Yesu
Ati ni mkate, si ni kweli?
anasema yeye mwenyewe.
Yeye ndio anasema, si ati Yesu ni mkate.
Yeye anasema Yesu mwenyewe, mimi ni mkate wa uzima.
Oh, kwa hivyo hata unakubali Yesu ni mkate wa uzima.
Nakubali ndio.
Hakuna shida. Gani, toast ama ile block?
Wacha ajisemee.
Wacha tu. Uko na swali kwanza?
Mimi mengi tu.
Uko na swali mingi mwalimu?
Ndio.
Oh. Waislamu, naomba tafadhali, kama wewe ni kijana na unaona karibu yako mzee amesimama, mzee yoyote amesimama apewe kiti. Vijana, tupatie wazee viti. Very good. Wazee wapewe viti. Wazee tuheshimu bwana. Hata mimi nipewe kiti. Oh, bado niko katika. Ndugu, unasema uko na maswali mingi sana.
Mengi sana.
Wekelea la kwanza nikuitie mwalimu.
Sawa.
Haya.
Kwanza Takubali kwa leo tu niulize swali.
Nataka aje nakupatia dakika 2, tengeza swali lako vizuri, usione kama tunakuonea, alafu nakuitia mwalimu.
Niulize swali. Naam. Naam. Sawa.
Haya.
Kwanza natangulia na hoja zako maana nimekuwa pale nikikusikiza.
Zangu ama za Biblia na Qur'an?
Nimesikiza ukinukuu hapo
Wapi Biblia na nini?
Biblia na Qur'an.
Kuna kitu yangu nimeweka hapo ya kichwa.
Ndio nataka nikuonyeshe.
Nionyeshe.
Sawa, umesema kwanza, utasema kwanza Yesu ni Muislamu.
Yesu ni Muislamu 100%.
Na ikikasoma kitabu cha Mathayo 26:36.
26 mimi nikasoma.
26 pale tumeona ameenda Getsemani.
Oh, haya twende mwalimu. Atengeze hoja yake nimuitie mwalimu.
Irudiwa hapo hapo.
Haya, 26 Mathayo mtozo ushuru 26:36.
Inasemaje? Enda 39 moja kwa moja. Hapo ndio nataka.
Oh, haya safi. Nasema kisha akaendelea mbele kidogo,
Kisha Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifudifudi,
Yesu akaanguka kifulifuli.
akaomba
Yesu anafanya nini mwalimu? Anaomba. Endelea.
akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki
Akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini bali
kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
mpe swali lako.
Swali langu hilo fungu limesomwa ukasema Yesu ni Muislamu kwa maana amesujudu.
Very good.
Lakini ndio nataka soma 40
Hebu ngoja ngoja mwalimu wangu. Ngoja ngoja ngoja. Umeniambia unaitwa nani?
Samuel.
Samuel.
Naam.
Mimi nataka tuwe uwazi tu. Wana uogope Mungu ukiwa hapo.
Naam.
Mtu akipiga magoti namna hii, amefunga macho, anaomba Mungu, huyo ni wa dini gani?
Naam. Hata Wakristo wanafanya.
Ah, very good. Yaani ni Wakristo, si ni kweli?
Naam.
Haya, ukiona mtu anasujudu namna hii, huyo ni wa dini gani?
Hata Waislamu na Wakristo pia wanasujudu.
Waislamu na Wakristo wanasujudu. Ustadh Abubakar.
Lakini bado sijamalizia swali langu.
Haya, ndio huyo mwalimu.
Sawa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, nasikia sauti ya msomaji peke yake. Waislamu sisikie sauti zao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Natumai pia ndugu yetu ni Mkristo, angeketi tu pale asije akajiona pweke sana, tumemtenga, aketi pale. Hapo hiyo kiti ni hiyo kiti. Alafu ndugu yetu aliyesilimu anakuja katika viti muhimu sehemu ya pili, VIM, very important Muslim. Hapo wanaketi wale watu wenye maswali yao. Hata ndugu yangu pia mkaribishe, keti pale chini ndugu yangu, usikae kwenye mawe. Asante. Leo jatani ametoroka eh? Ndugu yangu ulisema naitwa nani?
So Samuel Mwangi.
Mwangi Ohoro. Hujambo?
Jambo baba.
Mwangi, umesema wewe ni Muislamu sio?
Kristo daima.
Mkristo wa kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church Redeemed, House of Yahweh, Helicopter of Christ Ministry, Shakahola. Wewe ni wa gani?
Sabato Mwadventista.
Ah, Mwadventista, Msabato. Sasa swali lako lilikuwa ni lipi?
Swali langu nitalijenga kwa Mathayo 26:39 pale ambapo ndugu yangu ametangulia na kusema Yesu ni Muislamu kwa hoja hii.
Ndiyo.
Akasema Yesu ni Muislamu kwa maana anasujudu na analala kifudifudi.
Ndiyo.
Sasa ndipo nikamwambia angekuwa nami nataka kujenga swali langu kwa 40.
40 amsomee.
Safi, nasema akawajia wale wanafunzi wake, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Ndiyo. Akawakuta. Ndiyo. Hamkuweza hata. Ndiyo.
Kesheni muombe, msije mkaingiliwa majaribuni.
Msije mkaingia majaribuni. Mpatie maiki.
39 samahani.
39
Safi, nasema akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
akaanguka kifudifudi,
Biblia Kikuyu inasema agethia mbere hanini. Teremka.
akaomba akisema,
Akaomba, tulia. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi. Akaomba akisema, mpe mic.
Ndugu yangu, wapi alipokosea mwalimu?
Naam.
Na mwalimu ameeleza jinsi inavyotakikana. Kwa maana Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake, akaenda mbele kidogo, sawa eh? Sawa eh?
Naam.
Akaweka kichwa chake wapi?
Chini.
Chini. Na mwalimu alikuuliza swali nyepesi, watu wanaoweka kichwa chao chini wakati wa ibada ni watu wa dini gani?
Waislamu na Wakristo.
Usidanganye. Waislamu na kina nani?
Sidanganyi.
Waislamu na kina nani?
Na Wakristo.
Wewe ni Mkristo, unaweka kichwa chini?
Naam. Ndio.
Ogopa Mungu.
Yoyote naweza fanya kusujudu.
Sio yote unaweka kichwa chini.
Hamna tatizo, unaweza weka pia.
Unaweza weka chini, mpatie huyo.
Ngoja kwanza swali langu, niulize swali.
Ngoja mpe kwanza maiki. Ngoja kidogo, mpe maiki kwanza.
Lakini
48:29 Qur'ani.
48:29 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Utamfundisha. Kama wewe ni mwanafunzi wa Dasha eh? Tunataka watu kama nyinyi.
Safi, nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Ndiyo. Muhammad kwanza ni mtume, naomba Muislamu mmoja tu, Muislamu mmoja afike hapa karibu na mimi. Haya, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maliza.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Na walio pamoja na Muhammad mbele. Maliza.
Utawaona wakinama
Ndio. Utaona Waislamu wakiinama kwa kufanyaje?
kwa kurukuu na kusujudu
Sami Allahu liman hamida. Wakifanyaje?
pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Maliza. Maliza.
Alama zao ziko katika nyuso zao kwa taathira, yani athari ya kusujudu.
Kwa ajili gani? Kufanyaje? Mpe mic. Waislamu kwa ajili ya tahadhari ama athari ya kusujudu wanapata nini kwa uso?
wanapata alama kwa kusujudu, kwa
Wanapata alama kwa kusujudu. Unaniona mimi?
na kuona ndio.
Niko na nini?
Sioni chochote.
Wacha nisogee karibu.
Uko na kanzu.
Wacha niko na kanzu eh?
Naam.
Kanzu inavaliwa kwa uso. Tazame vizuri kama una macho mazuri. Kama una macho nikununulie kara tule. Kuna nini hapo juu?
Kuna alama.
Asante. Inatokana na athari ya kufanyaje?
Kusujudu.
Asante. Na wewe unafanyaje?
Mimi nasujudu pia.
Alama yako iko wapi?
Kwanza tunafaa tuelewe kusujudu ni nini.
Alama yako iko wapi?
Mimi alama yangu kusujudu kwanza, alama yangu iko kwa magoti.
Waislamu inna lillahi. Msema hebu mwalimu wangu angalia, mwalimu wangu wa pili pande hiyo. Mwalimu wangu, hebu mwalimu geuka pande hiyo kuone kama alama iko kwenye magoti.
Tulia kwanza. Sawa, hakuna tatizo. Kwanza kusujudu tunafaa tuelewe ni nini kwanza kusujudu.
Ndio.
Kusujudu ni tendo lolote la kuonyesha kumheshimu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaweza ukapiga magoti, unaweza ukalala kifudifudi.
Okay. Sasa hebu tumuulize Yesu kwenye Biblia ya Kiingereza. Nadhani Saidi ameleta Biblia ya Kiingereza hapo.
Lakini kwanza,
Ngoja kidogo, ngoja soma hiyo hiyo inaandikwa katika Biblia ya Kiingereza.
lakini uliniambia niulize swali.
Subiri, mpe kwanza, nakuja kwako, usiwe na wasiwasi. Mwalimu,
Lakini sijamaliza.
Safi safi, nasema 36 26 39 Mathayo.
nafahamu pia wewe ni mzungu hapo juu. Ndio. 39 mwalimu. 39. Inasemaje?
He going a little further,
He going a little farther.
he fell with his face.
Mpe. My brother, he fell on his what? Kiswahili kizungu na kushinda. Mpatie. Mwalimu, face iko wapi?
Face.
Mpe maiki.
Nasema he fell with his face to the ground and pray.
And mpe. He fell on his what? Face, eh? Na wewe umesema kusujudu ni kitendo yoyote ya kukutukuza Mungu, kweli si kweli?
Kweli.
Lakini Yesu alipokuwa anamtukuza Mungu anaweka kichwa wapi?
Na nitakuonyesha tena amepiga magoti.
Ni kweli. Sasa twende hivyo hivyo. Wanaweka kichwa chini kina nani?
Waislamu na Wakristo.
Wacha kudanganya wewe. Hauna alama baba. Asante. Sasa umesema ngoja kidogo, leta swali lako sasa. Leta swali lako.
Swali langu, unajua ulilikata swali langu.
Leta.
Ungetulia kwanza nimalize swali langu.
Leta swali.
Rudia ile ile 26:39.
Sasa si imesomwa ndio hiyo na usirudiwe tena ndugu yangu. Usipoteze muda.
Haya, Mathayo, wacha tumsomee hiyo ya Kiingereza aweke hoja yake.
Ndio. Alafu brother, nataka hapo umekaribishwa utulie.
Kuwa na ustaarabu.
Kama usipotulia mimi nakutupa nje. Tumekuonea huruma na kile kwenye mawe. Wewe acha ule na mzigo wake na mzigo wako. Tafadhali nakuomba tu. Hata mwalimu wangu, unaona hata mwalimu wangu anaketi chini, napotaka kupatia mic na muita kando. Unaona? Hapa ni mtu mmoja baina mmoja. Teremka mwalimu.
Haya, wacha tumkamatie hiyo ya Kizungu.
Mkamatie Kiswahili, ajui Kizungu huyo.
Haya. Anasema Kiswahili ndo nzuri.
Haya.
Haya, 26:39 Mathayo.
Teremka.
Nasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana.
Ndio. Akafanyaje? Ndio. Akisemaje? Ndio. Mpe mic, anasema hapo.
Hapo hapo hapo. Swali langu liko hapo. Yesu alisujudu, akaanguka mbele kifudifudi, akaita Mungu baba yake.
Ndio. Very good.
Nyinyi Waislamu mnaita Mungu wenu baba?
Ndio. Mpe huyo.
Toa.
Tunamuita Mungu wetu nani? Baba.
Naam.
Yesu anasemaje katika 6:9 Mathayo kwanza kabisa?
Mathayo 6:9.
Ndio.
Wacha twende hapo Mathayo 6:9. Tunakukamatia. Yesu anasema Mathayo 6:9 niko pale mwalimu wangu.
Ndio. Nanyi?
Nanyi mkiwa katika kusali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ndio. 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 Maliza. Mpatie. Baba ya Yesu ama baba yetu?
Baba ya Yesu, baba ya Yesu.
Aliko limesema baba ya nani?
Baba yetu, hata hapo baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye wapi?
Uliye mbinguni.
Sasa mpatie Qur'ani sura ya kwanza aya ya kwanza.
Tulia kwanza.
Mpe nakuja huko.
Tulia kwanza.
Mpe sasa nakuja. Mpe nakuja.
Ulinipa nafasi niulize.
Ndio anasemaje? Nakuja sasa. Alafu ndugu yangu kidogo naona mkono unamwasha sana. Hawezi kutulia. Tunakupatia tunakuweka tu nje. Teremka.
Safi. Sura ya kwanza 1:1 nasema bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Nasema na kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndio. Ndio.
Shukrani zote zinastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote.
Ndio. Ndio. Mpe. Sisi tunamuita Mola wa walimwengu wote, Rabbil Alamin, mlezi wa viumbe vyote. Kwa mfano baba yako wa kambo aliyekulea unaweza kumuita baba na aliyekuwa hajakuzaa. Kwa hivyo sisi tunamuita Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, mlezi wetu. Kwa hivyo hata tukisema Mwenyezi Mungu ni baba yetu, ni mlezi wetu, si hakuna shida.
Sasa nataka nijenge hoja.
Leta hoja.
Qur'ani 2:106.
Au Qur'ani 2:106. Haya, leta swali lako sasa. Kumbe umeelewa? Mungu si mzazi. Hiyo ni jina ya sifa tu.
Hayo 2:106 amefilisika, amekosa. Safi, nasema aya yoyote.